Na kuomba kwamba tutangaze destination zetu kwa pamoja. Nachukua fursa hii kukuomba hapa rasmi kwamba uje kuitangaza Arusha Zanzibar, na sisi Zanzibar tunakuomba tuje kuitangaza Zanzibar hapa Arusha, kama leo ulivyotupokea ukatupokea hapa ofisini kwako, na media zote hizi zipo hapa kwa ajili yako. Asante sana. Lakini pia tutaendeleza sisi mashirikiano kati ya TIC na ZIPA ili kuweza kupata wawekezaji katika hizi sekta tajwa. Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale kupitia Kamisheni ya Utalii inatangaza rasmi maonyesho ya kwanza ya utalii na uwekezaji Zanzibar, Zanzibar Tourism and Investment Show, yatakayofanyika tarehe 25 na tarehe 26 Oktoba katika kituo cha maonyesho cha Zanzibar Dimani. Maonyesho haya chini ya kauli mbiu kukuza utalii endelevu, uhifadhi wa urithi na uwekezaji, yatakuwa jukwaa muhimu la kimataifa ambalo litawakutanisha wawekezaji, watalii na wadau wa sekta mbalimbali za utalii kutoka ndani na nje ya nchi. Maonyesho ya utalii na uwekezaji Zanzibar 2024 yatashirikisha wadau zaidi ya 250 ikiwa ni pamoja na wamiliki wa hoteli, vivutio vya utalii, waendesha misafara ya kitalii, tour operators na wawekezaji. Washiriki watapata fursa kushiriki katika warsha na semina za kipekee zinazolenga kutoa maarifa kuhusu fursa za uwekezaji na maendeleo katika sekta hii yetu ya utalii. Tunapenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wadau mbalimbali kushiriki katika maonyesho haya na pia kuchukua muda kutembelea visiwa vyetu vya Zanzibar ili kujionea utajiri wa urithi wetu wa kipekee, vivutio vya asili na utamaduni wenye kuvutia. Hii ni fursa ya kipekee kwa washiriki kujionea fursa nyingi za kiuwekezaji zilizopo kwenye sekta mbalimbali za utalii na ushirikiano wa kibiashara.
Na nilipopata taarifa ya ugeni wa katibu mkuu au katibu mtendaji wa Kamisheni ya Utalii kutoka serikali ya Zanzibar, kwangu ilikuwa ni faraja kubwa sana, kwa maana kazi moja kubwa tulionayo ni kuhakikisha tunachochea na kutengeneza mazingira mazuri ya wafanyabiashara na wawekezaji ili waweze kuwaleta wageni wengi zaidi na mwisho kulinda amani na utulivu ili tuweze kutengeneza ajira za Watanzania walio wengi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kututembelea leo, wewe na timu yako, akiwepo pia mkurugenzi wa masoko, lakini pia nawashukuru sana association zote ambazo zinawakilishwa hapa na mtendaji wetu mkuu kupitia wawekezaji katika sekta hii kubwa ya utalii katika mkoa wetu, lakini katika nchi yetu kwa ujumla. Ni ukweli usiopingika, utalii ni moja ya nguzo kuu ya uchumi wetu. Pamoja kwamba tuna vyanzo vingi, lakini kwenye mkoa hatuwezi kuacha kutambua utalii na kupa nafasi yake. Hata ujenzi wa mahoteli ambao unatokana na viwanda vinavyotengeneza vifaa kama tiles, simenti, vyote ni sehemu ya mnyororo ambapo utalii ukikua, manake idadi ya mahoteli yakiongezeka, manake hata wenye viwanda wanapata uhakika wa kuuza bidhaa zao. Lakini la pili, niwapongeze kwa kuja na initiative kubwa hii ya kuwakusanya watu kutoka sekta mbalimbali na kuwa na maonyesho yatakayoweza kuwapa nafasi ya kujua Zanzibar wana kitu gani. Na ndugu zangu hawa ambao anasimamia association zote za utalii katika mkoa wetu, niwaombe tu ya kwamba kuanzia hizo tarehe 25 mpaka tarehe 26 muweze kuhudhuria Zanzibar na kuweza kuwa sehemu ya mafanikio ya serikali zetu hizi mbili katika kuendelea kukuza utalii wetu. Yale mtakaojifunza kule, mtaweza kujua namna gani ya wateja wenu wanaokuja au kuongeza kuwashawishi wateja kuja, mkijua pia product ambazo ndugu zetu Zanzibar wanazo. La tatu, ninaafikiana na wewe kabisa, mtendaji mkuu wa Kamisheni ya Utalii Zanzibar, na ilikuwa ni maombi yangu kwenye mkutano aliyokuja Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi ya kwamba natamani Arusha na Zanzibar tuwe mapacha ili tuweze kuuza kwa pamoja product tulionayo kwenye soko la dunia. Tukiwa kila mmoja na nguvu zake, tunaweza kujikuta tunakosa fursa nzuri.
Lakini tukiunganisha nguvu zetu tunaweza kujikuta tunauza utalii katika kiwango kikubwa sana. Hakuna utalii bila mashirikiano, hakuna utalii bila private sector, hakuna utalii bila umoja kati ya Zanzibar na sisi wetu wa Arusha. Kwa hiyo tushikamane, tuwe pamoja, tujenge utalii wetu, na ndio fursa ya ajira kwa watu wote.